Performance. Niliwahi kusema kwamba Dube ni mmoja wa washambuliaji ambao wanahitaji muda, wanahitaji performance, wanahitaji game after game, huenda wakarejea kwenye perform. Alikuwa na changamoto kwenye kufunga kwenye NBC Premier League, lakini kwenye mashindano ya kimataifa Prince Mpumelelo Dube ameweza kufunga kwelikweli. Nafikiri sasa ameanza kuonesha kile ambacho wananchi wanahitaji kukiona na amefanikiwa kufunga hat-trick ya kwanza, hat-trick ya kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hat-trick ya kwanza kwenye uwanja wa KMC Complex, hat-trick ya kwanza ya msimu inafungwa na Prince. Pengo la Djigui Diarra golini nafikiri litakuwa pengo kubwa sana, hasa tukiangalia performance ya goalkeeper ambaye amechukua nafasi. Nafikiri Mshery ana nafasi kubwa sana kurejea kwenye kikosi kwa sababu kile ambacho alikuwa akikionyesha baada ya Djigui Diarra kaa bench ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Ramovic anapaswa kumwangalia Mshery kwenye idara ya goalkeeping, namna ambavyo anaweza kupata nafasi na kuonesha kile ambacho alikuwa nacho. Komeni sio kipa mbaya, lakini kuna mistake ambazo anazifanya ambazo zinaenda kuigharimu timu. Tumeona siku ya jana kaigharimu timu kuruhusu magoli mawili. Class is a permanent, performance is a temporary. Hiki ndicho ambacho unaweza kusema baada ya mshambuliaji wa Young Africans Prince Mpumelelo Dube kuweka kambani goli 3 kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mechi baina ya Young Africans dhidi ya Mashujaa, mechi ambayo ilimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3-2. Mechi ilipigika kwelikweli. Hawa wana mapigo na mwendo, na maanisha Mashujaa walileta changamoto, walileta ushindani wa haja kwelikweli dhidi ya Young Africans. Young Africans waliingia kwenye mchezo wakiwa wanahitaji ushindi, ndicho kitu ambacho walifanikiwa kukionesha baada ya wachezaji wake kurudi kwenye form, hasa mtu kama Khalid Aucho kurejea kwenye performance, hasa kuwa nje baada ya kuwa nje kwa muda mrefu. Jana amerejea katika eneo la kiungo. Mtu kama Kibwana Shomari karejea katika idara ya beki wa kushoto kwa muda mrefu, hajaonekana kwenye performance kiwanjani. Lakini tunazungumzia mtu kama Yao Attohoula Kouassi, naye karejea kwenye kikosi. Nafikiri Young Africans waliingia kwenye mechi wakiwa wanahitaji ushindi na walifanikiwa kupata ushindi baada ya kuonesha performance bora kwelikweli. Makosa madogo madogo ndiyo yaliwagharimu Young Africans kuruhusu magoli mawili. Msimu huu Young Africans kwenye idara ya ulinzi kuna shida kidogo ambayo inaendelea kuonekana baada ya mpaka sasa kwenye mechi 12 ambazo wamecheza wamesharuhusu magoli 6, kitu ambacho Young Africans kwenye msimu uliopita hakikuwa kitu kizuri sana, lakini msimu huu Young Africans wamekuwa wakiruhusu magoli mara kwa mara. Nafikiri mwalimu Ramovic ana kazi kubwa sana kuelekeza hasa kwenye safu ya ulinzi, namna ambavyo Ibrahim Bacca Abdallah anavyokuwa kwenye idara ya ulinzi, mtu kama Dickson Job anavyokuwa kwenye performance ya ulinzi. Nafikiri sasa imefika wakati Ramovic kile ambacho anatamani kiingie kwenye kikosi kimeanza kuingia taratibu. Tunaona namna ambavyo timu inavyokuwa inaondoka kuanzia nyuma idara ya ulinzi, namna connection ambayo ipo kwenye idara ya kiungo, namna washambuliaji wanavyokuwa wana performance. Niliwahi kusema kwamba Dube ni mmoja wa washambuliaji ambao wanahitaji muda, wanahitaji performance, wanahitaji game after game, huenda wakarejea kwenye perform. Alikuwa na changamoto kwenye kufunga kwenye NBC Premier League, lakini kwenye mashindano ya kimataifa Prince Mpumelelo Dube ameweza kufunga kwelikweli. Nafikiri sasa ameanza kuonesha kile ambacho wananchi wanahitaji kukiona na amefanikiwa kufunga hatrick ya kwanza, hatrick ya kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hatrick ya kwanza kwenye uwanja wa KMC Complex, hatrick ya kwanza ya msimu inafungwa na Prince Mpumelelo Dube, striker wa bori huyu, striker wa Young Africans. Young Africans waliingia wakiwa na performance bora kwelikweli. Tunazungumza mtu kama Pacome Zouzoua katika idara ya kiungo alionyesha kile ambacho siku zote amekuwa akionyesha hasa anapokuwa uwanjani. Tunazungumza mtu kama Azizi Stefan Ki, kuna baadhi ya moment ambazo sasa tunaanza kuziona Aziz Ki yule ambaye alikuwa kwenye performance siku ya jana dhidi ya Mashujaa ameanza kuonesha kile ambacho mashabiki wa Young Africans kwa muda mrefu kwelikweli hawajafanikiwa kukiona. Nafikiri ni kitu kizuri kwa Young Africans kuendelea kushinda, ni kitu kizuri kwa mwalimu Ramovic kwa sababu inamjengea kuamini kile ambacho anakifundisha, inamjengea kuona namna gani wachezaji wake wanapokea kile ambacho anakifundisha kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kushuhudia Young Africans ambayo itakuwa na performance bora sana. Tutaendelea kushuhudia Young Africans ambayo itaanza kurejea kwenye makali yale ambayo kwa siku za hivi karibuni iliweza kupoteza. Kwa hiyo nafikiri pengo la Djigui Diarra golini nafikiri litakuwa pengo kubwa sana, hasa tukiangalia performance ya goalkeeper ambaye amechukua nafasi. Nafikiri Mshery ana nafasi kubwa sana kurejea kwenye kikosi kwa sababu kile ambacho alikuwa akikionyesha baada ya Djigui Diarra kaa bench ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Ramovic Anapaswa kumwangalia Mshery kwenye idara ya goalkeeping, namna ambavyo anaweza kupata nafasi na kuonesha kile ambacho alikuwa nacho. Khomeini sio kipa mbaya, lakini kuna mistake ambazo anazifanya ambazo zinaenda kuigharimu timu. Tumeona siku ya jana kaigharimu timu kuruhusu magoli mawili, kitu ambacho Young Africans hakikuwa kitu kizuri kwao kuconcede magoli mawili wakati wanashinda goli tatu. Kuna muda utahitaji magoli zaidi kwenye kuhesabu mbio za ubingwa, lakini kama unaruhusu magoli mengi, una mshindani ambaye unafukuzana naye kwenye ligi haruhusu magoli mengi. Tunaona tayari wapinzani kwenye mechi 12 ambazo wameshacheza wameruhusu magoli matatu tu, kitu ambacho Young Africans nao wanatamani kiwepo ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo nafikiri tutarajie kuona mwalimu Ramovic akiendelea kufanya rotation hasa idara ya goalkeeping, kwa sababu Abakar Khomeini kile ambacho amekionyesha nafikiri mwalimu hakutarajia kukiona kikitokea ndani ya kikosi. Kwa hiyo tutarajie kuona rotation kila siku baada ya siku mpaka pale Djigui Diarra atakaporejea kwenye kikosi. All in all, Young Africans walihitaji matokeo kwenye mechi ngumu na wamefanikiwa kupata matokeo kwenye mechi ngumu. Kikubwa zaidi wanajiandaa na mechi zinazofuata. Kuna muda timu inayohitaji ubingwa haihitaji kuwa na performance bora, bali huwa inahitaji kupata matokeo. Naam, mwana Steam TV, mwanzo mwisho ulikuwa nami wako Muniru Duma, ukipenda kuniita Kiraka unakuwa hujakosea. Nikuombe mwana Steam TV usisahau kulike, kucomment na kushare. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yako pendwa ili uwe mtu wa kwanza kupata notification mbalimbali zinazotoka hapa hapa ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.